Unajua huyu Kasongo alibeba watu ya Narok kama wafala. Hakuna kazi amefanya katika kaunti ya Narok. Ile amefanya ni kuchukua shamba Masai Mara, amechukua shamba ya Mau Forest, amechukua mashamba ya Wamasai, hata wa jamii yake ya Kipsigis pale Angata amepiga hao risasi. Ameiba shamba ya Masai, amechukua shamba pia ya Kipsigis. Huyu mtu akiona shamba halali, akipita na ndege mpaka anafunga macho asione mashamba ya Masai. Ako na tamaa zaidi. Na mimi nataka niseme nikiwa Narok, mashamba yote ya Masai Kasongo umechukua utarudisha, si ndio? Si mimi nitatoa amri? Si mnajua vile mtafanya? Mnajua hamjui? Sasa kabla mimi jana nilisema huyu mtu anaitwa Mohamed Amin DCI ndio anatumika katika cover up ya mauaji pale Mount Elgon. Kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara 5, akasema maisha yake iko kwa hatari, na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika ripoti alimtisha atamuua, hajakamatwa. Huyo mtu amesema hakuna pahali atapelekwa kwa sababu analindwa na Kipchumba Murkomen. Kuliko akamatwe aandike statement, Murkomen ametuma Land Rover ya polisi Land Cruiser 6 kwa boma ya huyo kiongozi kumchunga. Mimi nataka niseme Bwana Amin, wewe umehangaisha Wakenya. Watu wanauawa kama kuku. Kazi yako ni cover up. Kazi yako ni kuzuia wale watu wanaumiza Wakenya. Tunakwambia pale Mount Elgon, na mimi mwenyewe nitafika huko, ni mobilize watu ya Mount Elgon wa demand ya kwamba yule ameua huyu mwanasiasa lazima akamatwe. Na wewe Murkomen na Ruto mmesumbua Kenya ya kutosha. Hii maneno ya mauaji, juzi polisi wameua watu, wamekamatwa, wameachiliwa. Ate DCI anasema ati niseme OB number ni gani? Hakuna OB number. Walikamatwa hawakufika police station, walikamatwa, Murkomen akasema waachiliwe. Sasa hao ni wauaji, maofisa ya polisi wameua mama daktari, na saa hii wamefichwa na Murkomen na polisi. Mimi nataka niambie polisi, wale ambaye mnaua watu, mwaka ujao nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtakamatwa na mtaenda kotini. Na mimi niambie wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mu demand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani. Huyu Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Nyinyi wa Masai, unajua mimi naelewa nyinyi. Miaka mingi mmefuata huyu baba Raila Odinga, kweli ama uongo? Si baba amemsika? Si Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi? Sasa vile mlikuwa mnafuata baba na amepumzika, mtafuata nani hapa Narok? Mtafuata nani? Mtafuata Riggy G? Wangapi wanasema mtafuata Riggy G, mtafuata Riggy G? Bas, mimi nimemwambia huyu kijana mmempatia Kelly Orale, nitamsukuma yeye mpaka bunge. Aingie asiingie? Hao ma MCA wote wamesimama na DCP. Mimi Riggy G Nitatembea kwa kila ward kufanyia watu yangu kampeni, si ndio? Harambee! Alafu nitaingia Narok Town, nitaingia Kilgoris, nitaingia Narok West, nitaingia Narok South, nitaingia Emurua Dikirr, na mimi nitangaze, Kasongo usikie. Yule mjumbe amechaguliwa juzi hapo Emurua Dikirr anasema ati Riggy G asifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ni Kenya, Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize. Na hii Narok hakuna mambo ya Kajiado tumemaliza, ni DCP. Leo tumeanza safari ya kuhakikisha Narok County yote, viti yote sita ya wabunge itaenda kwa DCP. Gavana wa Narok Town atakuwa wa chama gani? Senator wa Narok atakuwa chama gani? Mama County atakuwa chama gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Tumekubaliana watu wetu? Tumekubaliana? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Watu ya Nairangare mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Ati? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Keriolani ndiye ataleta Wamunyoro. Mumekaribishwa watu wangu, si ndio? Ya mwisho na ya kabisa, mimi naomba vijana wa Masai, hii wasichana wangu wa Kikuyu, muwaoe wote na mzae watoto. Mtawaoa? Wasichana waolewe wasiolewe? Wangapi wanasema wa Masai waoe wa Kikuyu, waoe wa Kikuyu? Mimi nataka, naomba kwa heshima, hii jamii mbili ya Wamasai na Wakikuyu tuoane, tuzaane mpaka tukue jamii moja. Mtafanya hivyo? Vijana, mko na ng'ombe ya kuletea mimi? Mimi niko na wasichana, mko na ng'ombe? Vijana, mko na ng'ombe? Mko na ng'ombe? Mimi niko na wasichana warembo. Mimi naomba hii jamii mbili, kazi yetu sasa ni kupendana, kufanya biashara pamoja, kulima pamoja, kuoana, kuzaa pamoja na kupiga kura kikapu moja, ndio tutafute viongozi ambaye tunataka. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Riggy G aendelee, endelee, endelee, endelee? Si ndio? Si ndio? Basi mimi nataka kukimbia. Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4 na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time.
Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Asiende, tunasema leo tumechoka. One time. Umoja, power of unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji,
One time. One time.
wewe mwizi, wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. Harambee! One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.